Faida ya nne, mu'jizatun min mu'jizati nabii. Kwenye hadithi hii tumeona muujiza miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa karamatu, na karama, min karamati, miongoni mwa makarama yake. Tofauti ya miujiza na makarama, baadhi ya maulama wanatofautisha miujiza. Muujizatu wanasema ni yale mambo khawariqul ada. Miujiza na karama zote ni khawariqu al-ada, ni mambo ambayo hayajazoeleka, mambo ya ajabu ambayo hayajazoeleka. Lakini lafdhi la muujiza linatumika kwa manabii, ile miujiza au yale mambo ambayo hayajazoeleka, kama vile Isa kuponya vipofu, kufufua baadhi ya watu. Kama aliyefanya hayo maajabu ni mtume au nabii, kwenye sheria inaitwa miujiza, muujizatu. Kama aliyefanya ni mtu wa kawaida katika wacha Mungu na mawalii wa Allah, inaitwa karama, karamatul auliya. Kwa hiyo sije kuona karama au kitu cha ajabu amefanya shekhe au mtu mwema ukasema amefanya muujiza. Nitakuwa useme karama. Likitokea kwa nabii ndio inaitwa muujiza. Ikitokea kwa mtu wa kawaida, mtu mwema, sio wachawi au masharifu. Wale ni wachawi, waganga. Kweli muda mwingine wanafanya mambo ya ajabu, lakini kwa kutumia majini. Ule ni uchawi na ni ushirikina. Miujiza walifanya watu wema, akina Omar ibn al-Khattab alipouandikia barua mto Naili. Nakumbuka hichi kisa tuliwahi kukisema. Watu waliokufanya mambo ya kutisha, kina Imamu Thauri. Watu baadhi ya maulama wamewahi kukatikiwa na njia jangwani, anakutana na kundi la simba, badala ya kumtafuna wakamsindikiza. Maulama wakamsindikiza, wakamwonyesha njia mpaka alipokaribia kwenye mji, simba hao wakageuza. Hii inaitwa karama katika makarama ya maulama na mawalii. Omar aliuandikia barua mto Naili huu wa Misri. Huu ni mto wa zamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja, akasema mito miwili asili yake ni peponi, Anili wa Furat, mto Naili na mto Furat ulioko Jordan. Upo miaka na miaka. Ndio huu zama za Firauni alijenga nyumba yake juu yake. Mambo ya injinia hajaanza leo. Firauni hao waliojenga mapiramidi hao walipiga hatua sana kwenye uinjinia. Jumba lake, kasri la kifalme, alilijenga juu ya mto Naili, ikawa kasri liko juu, mto unapita chini. Ndo akawa anawaambia watu, Musa anawaambia kwamba mfanye matendo mema, muamini Mola wake, mtaingia peponi, pepo inayopita chini yake mito, tajri min tahtiha al-anhar. Sasa mimi ndo niko peponi, si mnaona nyumba yangu mimi mtu anapita chini, anafanya istihza. Sasa mto Naili inasemekana ulifunguliwa zama za nani? Za Omar. Akampeleka Amr ibn al-As, akawa ndo wali mtawala wa kule. Akawakuta wale watu kwa kuwa ndo wameingia kwenye dini, walikuwa kwenye ushirikina. Wakamwambia, huu mto ikifika miezi fulani huwa unakauka, haupitishi maji, na sisi tunategemea kwenye malisho na umwagiliaji. Sasa ukikatika maji, haupitishi maji mpaka tumtafute binti bikra. Ushirikina za waliokuwa wanaofanya kabla ya Uislamu. Tuwabembeleze wazazi wake, tuwape mali nyingi, dhahabu, ngamia, wakubali kutupa huyo binti, tumtupe kwenye mto. Tukimtupa kwenye mto akafa akaliwa na mamba huko, ndo mto haukauki. Amr ibn al-As alipoambiwa na watu wa Misri jambo hili, akawaambia msifanye hicho kitu, hii ni dini nyingine, sasa huu ni Uislamu. Akaandika barua kwa Umar ambaye ndo mtawala mkuu yuko Madina. Watu wa Misri wamesema kadha wa kadha wa kadha, na kweli mto unaonekana maji yanapungua siku baada ya siku, bali semekana ulishakauka hasa, ndo anamwambia mto ushakauka. Omar akaandika barua mbili. Ya kwanza amemwandikia Amr ibn al-As, ya pili ameuandikia mto. Akamwambia Amr kwenye barua yake, Kwenye hii barua yako kuna barua nyingine ndogo, kaitupe kwenye mto Naili. Hiyo haikuhusu, ni ya mto hiyo. Amr al-As alipofikiwa na barua yake akaisoma. Omar akamshukuru, kwanza umefanya vizuri kuniambia na kuwazuia hawa watu kufanya hicho kitendo, sababu ni shirki na ni dhulma, haifai jambo hilo, lakini hiyo barua nyingine kaitupe mtoni. Amr akasema lazima niisome. Kwani usingeisoma? Lazima nijue ameandika nini bwana. Akabana sehemu akaisoma. Omar ameandika, ewe mto Naili, ikiwa huo unapitisha maji kwa sababu ya hayo wanayokufanyia hao watu hao, hizo kafara, hayo maji yako hatuna haja nayo, katika na watu wafe tu. Na kama unapitishaga maji kwa amri ya Allah, tafadhali sana maji yaendelee kupita. Amr alipoitupa barua ile, kesho yake wanasema tulikuta maji yamejaa dhiraa 6 kwenda juu, na yaliendelea kujaa, na ndo haujawahi kukauka mto Naili mpaka leo hii. Baada ya hiyo barua ya Umar haujakauka mpaka leo. Hizi ni karama za auliya, mawali wa Allah. Pamoja na kwamba Al-Imam Al-Kathiri ametaja kisa hiki na wengine wanakidhoofisha, lakini kinatajwa.